Hivi Mayele alikuwa hafungi. Wakati Mayele alikuwa hafungi, wakawa wanazungumzwa karibia wiki nzima ni Mayele, Mayele, Mayele.
Mayele.
Wazee wakaja wakasema Mayele alinyang'anywa jezi. Mjadala ukatoka kumsema Mayele ukaja kwenye jezi ambayo Mayele alibadilishana na mchezaji.
Na mtu.
Kwa hiyo hawa wazee wanatumika kuhamisha mada.
Wanahamisha goli yani.
Kuhamisha mijadala, yani kutoka kwenye mjadala fulani kwenda kwenye mjadala fulani Kwa hiyo hawa wazee wa Yanga pia kwa awamu hii wametumika kuhamisha mjadala wa Yanga na Singida kupanga kikosi cha pili na kuleta kwenye Yanga kuonewa kwamba inasemwa vibaya na vitu vingine kama hivyo.
mwingine.
Lakini kinachozungumzwa ndio uhalisia. Lakini pia hii inaonyesha kwamba bado Yanga haijapata watu ambao ni wakomavu zaidi, wenye uwezo wa kuhandle ile pressure ya nje ya uwanja. Itazame Simba jinsi ambavyo ipo. Simba ni timu ambayo imepita kwenye changamoto ya miaka 3 bila kubeba taji.
Yes.
Lakini malalamiko ya wazee wa Simba ukisikia wanatoka, moja ya malalamiko ambayo leo kuyalalamikia ni uwekezaji wa udhamini wa GSM kwenda kwenye vilabu mbalimbali.
Yes.
Kitu ambacho ukija kukichunguza in details ndani ndani kinaweza ikawa kina uhalisia kwa asilimia zaidi hata ya 50.
Okay.
Umenielewa vizuri? Lakini kwa sababu yalifanyika makosa ya kikanuni ya kuto kutengeneza kanuni ambayo itambana mtu kampuni yoyote kuwekeza kwenye timu tofauti tofauti, ikiwa pia ina uhusiano na moja ya klabu, kwa sababu hakuna kanuni inayolinda, maanake ni huria mtu anaweza kufanya.
kanuni ambayo itambana yeyote,
Hayo ni makosa ya kikanuni.
Yes.
On which kile ambacho wazee wa Simba walikizungumza, ukija kukichambua in details ndani ndani, unakuta kuna uhalisia. Upangaji wa matokeo sio kitu ambacho kinatokea tu kwamba utaona labda hii imetokea tu vu vu imeibuka. Ni mpango unatengenezwa.
Okay.
Unatengenezewa njia na misingi ya kuimarisha. Kwa hiyo inawezekana kwenye huo udhamini kweli kuna upangaji wa matokeo ndani yake, watu wanapaswa kuchunguza. Umenielewa? Kwa hiyo kile ambacho walikilalamikia wazee wa Simba ukikifikiria kwa undani, kwa sisi ambao tunafuatilia mpira duniani kote, unakuja kurealize kwamba kuna pointi ya msingi ambayo waliipeleka sehemu, kwamba watu kama makini na kufanya uchunguzi wa kina, kuna uwezekano kweli kagundulika kwamba kupitia huo udhamini kuna sehemu matokeo yanapangwa. Umenielewa vizuri? Na ndio maana watu wengine wanaenda mbali wanasema kwa nini tangu timu zote ambazo zimedhaminiwa na GSM hakuna hata timu moja imewahi kutoa sare na Yanga.
Yeah, okay.
Kote Yanga anachukua alama 3. Nilikuwa naona jana kuna post moja ilikuwa inatembea kwenye mitandao ya kijamii, timu zote ambazo zimedhaminiwa na GSM mpaka sasa hivi Yanga kachukua alama zote 6-6 kwenye kila timu.
Okay.
Ndio ni vitu ambavyo watu wanavijadili. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo lilikuwa lina pointi ya msingi kwamba watu wanataka uchunguzi ufanyeje? Ufanyike.